Yes, bwana mwana michezo, ni siku nyingine tena ambayo imebarikiwa mambo mengi sana kwenye habari za kimichezo, lakini ni kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili. Lakini kabla hatujafika huko, ni kujuze tu ambaye ndo kwanza unafungulia Anwaary TV. Hii ni TV yako pendwa ambayo inapatikana YouTube, kuhakikisha tunakupa kila habari za kimichezo, burudani za aina yote. Lakini nikwambie kabla hatujafika kwenye tetesi za usajili, kumbuka tu michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inazidi kutamatika, kila timu ikiwa zimebakisha mechi mbili kutamatisha msimu wa 2025 2026 kutafuta bingwa wa msimu huu. Mambo ni moto kwelikweli, lakini lilotukutanisha hapa siku hii ya leo ni kuhusiana na tetesi za usajili. Kila mtu anavutia shati upande wake, lakini kama unalikumbuka jina la Stephane Aziz Ki, Maestro Magician kuelekea mitaa ya Jangwani, misimu mitatu nyuma alikuwa pale akifanya mabalaa makubwa kwelikweli na mguu wake wa dhahabu. Kabla ya kuja Young Africans alitokea ASEC Mimosas, mmoja ya wachezaji ambao wenye quality kubwa kwelikweli. Kuna nini? Basi tulia hapo hapo ujue kipi ambacho kinachoendelea, kwa sababu maneno yamekuwa mengi, kila mtu anafikiria la kwake, lakini sisi Anwaary TV tumekuja kuweka kila kitu sawa. Ukikumbuka 2024 25 Master Key alitimkia Wydad Casablanca ambapo mambo hayakuwa mazuri sana. Stephane Aziz Ki alifanikiwa kucheza mechi 13 na kufunga mabao mawili tu. Watu wanajiuliza kwa nini, ni pengine kutokana na mazingira ya sehemu, lakini pia mchezaji, kwa sababu tunajua of course, kitu cha kwanza mchezaji ambacho anatakiwa kuzingatia ni adaptation ya mazingira, yani kujua kuzoea yale mazingira sehemu husika, ni namna gani unaweza ukazoea. Na ukiangalia Stephane Aziz Ki hajakaa muda mrefu katika timu ya Wydad Casablanca. Tanzania alipotoka na alipoenda Uarabuni kidogo hali ya hewa zinatofautiana, pengine mazingira, ugumu wa ligi na vitu kama hivyo, lakini kikubwa zaidi baada ya kutoka Wydad Casablanca, bwana Aziz Ki alielekea kule Al Ittihad ya Tripoli. Alifanya nini? Alicheza tu mechi Aziz Ki alicheza tu mechi mbili na kufunga goli moja. Sio matokeo mabaya, lakini watu wengi wanajiuliza kwa kiwango cha Aziz Ki kwa nini imetokea hivi? Kitu kimoja ni kujuze ambaye unatazama Anwaary TV. Kwenye football kuna kitu kinaitwa triple three. Hizi ni zipi ambazo unatakiwa kuzingatia? Ni zipi ambazo unatakiwa misingi mitatu ya mchezo wa mpira? Kwanza, adaptation ya mazingira, lakini unaweza kuwa kwamba physical yako, lakini na uelewa wako wa haraka. Ndio mara nyingi wachezaji huwa wanazingatia hivi uwanjani na nje ya uwanja, psychology yako ipoje? Ukishakuwa umezoea mazingira, maana yake inakupa uwanja wa kung'amua vitu vingi vitokee hata nje ya uwanja, hata ndani ya uwanja. Nikutolea mfano mmoja, Fiston Kalala Mayele baada ya kwenda Pyramids alifanya vizuri, baada ya hapo mazingira yakawa magumu, lakini alirudi kwenye mchezo. Hii ndio ile tunasema kwamba physical ya mchezaji, lakini tunaweza tukasema psychology ya mchezaji iko vizuri. Tukirudi kwa Stephane Aziz Ki, baada ya mazingira kuwa magumu Al Ittihad ya Tripoli, tetesi zinasema Young Africans na so far Aziz Ki yupo Tanzania, tayari wameanza mazungumzo rasmi kuona namna gani watarudisha tena ufalme wa Stephane Aziz Ki. Nafikiri ni habari njema kwa Young Africans, lakini swali linakuja, Stephane Aziz Ki atakutana na ile tunaweza tukasema ya wachezaji aliyowaacha mwanzo, kwa sababu kila kocha ambaye anakuja kwenye timu kuna baina ya wachezaji anahitaji kuwa nao kwenye timu, atapenya kwenye mfumo wa kocha. So far Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri, pengine hata wako Wydad Casablanca, hata Al Ittihad, kilichofanya siingie kwenye kikosi direct ni namna gani kocha alikuwa anamtumia, kwa sababu makocha wengi kila mchezaji anamtumia kwa nafasi yake ambapo anavyoona yeye anaweza kumridhisha, kwa sababu unaweza kumwona Stephane Aziz Ki anacheza namba 10, lakini kwenye timu yake ya taifa labda anachezesha namba 5. Huo ni mfano, lakini tukienda kwenye mfano mwingine, mwangalie Prince Dube, Young Africans wanamtumia kama namba 9, lakini ukienda kwenye timu yake anatumika kama kiungo ambaye anazalisha magoli. Yote hii ni mifano ambayo najaribu kukuelewesha ili kujua kwamba Stephane Aziz Ki anarudi Yanga, sawa, kiwango chake ni kikubwa, lakini tunaangalia msimu wa dirisha kubwa unaendea.
Kwa timu zote. Young Africans so far wataingia sokoni na kufanya usajili mkubwa sana kwa wachezaji. Wachezaji watakaoingia kwenye kikosi, kocha anayekuja Young Africans atakuwa na ile adaptation kwa wachezaji hawa wanaokuja, lakini watakuwa na maelewano mazuri kwa sababu so far kutengeneza timu, ndio maana kuna kuwaga na pre-season ambayo inatengeneza takribani kama sio miezi 3 au 2. Hii ni kujaribu kutengeneza ile tunaweza kusema chemistry ambayo muunganiko wa timu, wachezaji kuzoeana, ni namna gani timu inaweza kucheza katika mfumo. Ikitokea sasa wachezaji wameingia kwenye mfumo kwa muda mfupi, hii inasababishwa na vitu viwili. Kwanza ni uzoefu wa wachezaji kwenye timu yako, kisha kuwa na mchanganyiko wa wachezaji wa aina mbili, talented, lakini na wale wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza mabara mbalimbali, wanakusaidia kuweka vitu ambavyo vimekosekana kwenye timu. Lakini talented, wale watu wachezaji wenye vipaji wanakusaidia kukupa kitu ambacho wale ambao wana uwezo wa kucheza mabara mbalimbali na uzoefu wao hawana kwenye maeneo husika. Na ukishakuwa na wachezaji wenye kuamua, hii inaweza kukupa muda mfupi tu wa kutengeneza kwenye kikosi chako. Aziz Ki ni aina ya wachezaji hawa ambao kwenye moment ambayo hutegemei kupata goli anakupa hivyo. Mara kadhaa tumeona ameshaifanyia hivyo Young Africans. Yanga wameona isiwe tabu, maana toka ondoka Aziz Ki kwenye eneo la namba 10 alikuja Doumbia, lakini bado hajafanya vizuri, bado hawajapata ile type ya mchezaji ambaye anahitajika. Siku zote kwenye timu unapoondoa mchezaji ambaye tunaweza tukasema ni kifunguo kwenye timu yako, lazima ujue anayekuja anaweza kufungua au anaweza kuonesha kitu ambacho kilichokuwa bora. Ndio kitu ambacho tuna misi wa timu nyingi za Afrika. Ngoja nikutolee mfano mdogo. Tukienda mabara ya Ulaya, angalia namna gani usajili timu zetu wanafanya, timu za Ulaya wanafanya. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa kuiga, lakini kwa Young Africans kumrudisha Aziz Ki ni moja ya chaguo zuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua mazingira ya Tanzania, hataki ile adaptation tena ya kuzoea mazingira, kwa sababu mazingira anajua. Kuendelea kupata habari hizi za kimichezo kutoka hapa Anwaary TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tutakuletea kila ambacho kinachoendelea kuhusiana na dili la Aziz Ki, ni namna gani ambavyo limefikia. Lakini mpaka sasa kufikia hapa, tunaweza kusema kila kitu kipo sawa kati ya Young Africans na Aziz Ki. Bado Young Africans kumalizana na Al Ittihad Tripoli ambayo inapatikana kule Libya. Nikwambie tu kila ambacho kinaendelea kwenye tetesi za usajili, mimi na wewe tutazipata hapa kuhakikisha tunakupa kila ambacho kilichokuwa bora.